Wakati Zanzibar inaungana mataifa mengine kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, bado kundi hilo linakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinafanya washindwe kufikia malengo ya kujikwamua kimaisha. Ahlamu Usi ni mlemavu kiziwi, amesema alishindwa kutimiza ndoto zake baada ya kukatisha masomo kutokana na kukosa wakalimani kipindi ambacho yupo shule, hali iliyomsukuma kujikita kwenye shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kujipatia kipato.
Mimi kwa kweli nikaa nyumbani niliumia sana, niko peke yangu, wenzangu waenda skuli, kazi sina, skuli sifahamu. Kwa hivyo hili tatizo ni kubwa sana, mtu unakula unashiba, lakini shughuli ya kufanya huna. Kwa hivyo mimi naomba serikali, walimu wafundishe lugha ya alama na wachukua kalimani waweze kuwapeleka, na kuna viziwi ambao hawajui kusoma wapeleke katika shughuli za ufundi kama hizi iweze kufundisha.
Suala la walemavu kukaa barabarani na kuomba nalo linaonekana kuwakera walemavu wajasiriamali walioamua kufanya shughuli za ujasiriamali walioshiriki kwenye maadhimisho hayo.
Watu wengi wanatafsiri kuwa watu wenye ulemavu ni watu wa kuombaomba. Kwa hiyo ile kitu mie naichukia na siipendi. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe, kwa nini binadamu ambao ni walemavu watarajiwa wanaweza kufanya hichi, kwa nini mimi nisiweze? Na hapo ndipo nilipojikita katika mambo ya ujasiriamali.
Mie kusema kweli, swala la kukaa nikaomba dadangu linaniuma, kwa sababu nahisi naweza kufanya kazi nikajituma na nikajitegemea kimaisha, na familia pia ikaweza kunitegemea katika maisha ya kazi zangu nazofanya. Na upande mmoja sifichi, naringa kweli kwa sababu nina kazi zangu za uhakika.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inawapatia haki na fursa sawa watu wenye ulemavu ili waweze kujikwamua kimaisha.
Serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaelewa ukubwa wa tatizo la ulemavu nchini na imejipanga kupambana nalo kwa njia tofauti, ikiwemo kuwapatia haki na fursa walemavu ili waweze kupambana na maisha yao, kuelimisha jamii kuachana na mitazamo hasi juu ya ulemavu kupitia sheria, sera na miongozo, ili watu wenye ulemavu wa aina zote wapate haki zao za msingi kama watu wengine.
Jamii imeendelea kusisitiza kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwani inatajwa kuwa ni miongoni mwa chachu ya kuleta maendeleo. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.